Mchungaji, dakika 90 zimemalizika. Kwanza tuseme pole kwa matokeo, lakini ulitarajia kilichotokea?
Kwanza tushazoea. Ukishafungwa mara sita ushazoea. Si umeelewa? Mara sita, hebu usitikise kichwa, hebu ondoka. Ushafungwa mara sita. No excuse. Ni kwamba tumekubali kwamba wenzetu wametuzidi. Wewe ukishafungwa mara sita una la kuzungumza. Utasema nini tena? Maana yake ni nini? Wao wana tiketi yao, wana mchoro wao. Mchoro wao ni mara 10 na wamefanikiwa mara 6. Kama wamefanikiwa mara 6 bado mara 4. Si umeelewa mpaka hivyo? Kama ni mara 6 imefikia bado mara ngapi? Bado mara 4. Kama mara 4 watatimiza, kwa sababu kuanzia leo wana kombe likiwa nalo. Kwa hiyo mchoro na ile password ambayo sisi bila kuitoa ile password tutateseka sana. Sisi sherehe yetu ya mwisho sasa hivi imekuwa ni Simba Day. Tukishavaa nguo zetu Simba Day, tukishafurahi, baada ya hapo sherehe, majonzi yanaanza upya.
Mimi nazungumza na wewe labda kwa utaratibu sana, kwa sababu kuna watu nimeona wameamua kutupa, kuna watu wametupa masikio yao. Hiyo kauli yako kwamba mtateseka sana, kuna mtu mwingine anaweza asikuelewe unamaanisha nini,
Sasa kama umefungwa mara ya kwanza na tunafungwa na makocha tofauti tofauti. Tumeweza kufungwa na Nabi, akaja Gamondi, akaja yule bwana aliondoka yule. Tumefungwa na yule Zeruzeru tena leo kuja leo huyu hapa yule. Naye katufunga. Hajui lolote, naye katufunga.
kwamba kocha wa Yanga hajui lolote.
Sasa unajua nini? Si umeelewa? Kaja naye katufunga. Mpira tumecheza sisi, tumekuja tumefungwa sisi. Sikiza password hiyo. Hili linawatesa wana Simba, hawana pa kumumulia. Nembo ya Simba sasa hivi imefikia hatua inakanyagwa hii. Nembo inakanyagwa. Inakanyagwa kivipi? Uwe haijawahi kutokea Simba tokea iumbwe ikafungwa hata mara 5 au mara 6 mfululizo. Ndio mara ya kwanza. Na tayari Asad zishaandika kwamba Simba kafungwa mara 6 mfululizo. Je, tufanyeje? Je, kocha ana shida? Watu wanasema hapana. Wachezaji waliosajiliwa wana shida? Hapana. Password iko wapi? Simba wanao wenyewe. Wakiamua tushinde, wakiamua tufungwe, wao ndio tuendelee hivyo hivyo.
Mimi nitakupachikia swali kwamba ina maana hata huu mchezo mmepoteza kwamba wao wametaka mfungwe.
Nakwambia tena. Narudia tena mara ya mwisho. Narudia tena mara ya mwisho. Password ya kwetu sisi wana Simba ndio tunaoamua tufungwe, tuendelee kufungwa na Yanga. Na kama itatolewa mara 10 itafika. Utaleta makocha kila aina na bado utaendelea kufungwa na Yanga.
Mbona unazunguka mchungaji?
Mchezo wa leo ukiutazama kuna mahali gani ambapo nyinyi unaona kabisa hapa tumedorora ndio maana wametufunga?
Mchezo leo utakataa nini? Referee funga magoli akataliwa, utasema referee mbovu. Sasa hujafunga hata magoli, una ubaya gani referee? Umefunga goli zuri na maisha yameendelea. Sielewa? Maana yake tujilaumu sisi.
Goli halina shida.
Utakataa vipi? Na ukisema kwamba sisi tuko na uwezo mkubwa, funga magoli, referee akatae, tuseme referee kwa mbaya, na ubaya gani? Hakuna. Sisi ndo imefikia the end. Umeshafikisha mara 6. Imani umehama mara 5, umeenda mara 6 bado mara 4. Umefikia the end, unahitaji msaada.
Kuna jambo liweke sawa kidogo. Ukweli tunafahamu ni mchungu na ni watu wachache sana ambao ukiwaelekeza ukweli huo wanaupokea. Kwa siku za karibuni nimekuona umekuwa ukizungumza sana vitu ambavyo vimenyooka, na kama mtu asipokusikiza kwa makini lazima vitamuumiza, ili kuondoa zile rabsha zingine ambazo labda kuna shabiki mwingine angependa sifa tu zaidi. Unamaanisha nini unapoamua kuambia watu ukweli?
Nikwambie kitu. Unajua nikikwambia wana Simba ndio waamue tuifunge Yanga, wewe mwenyewe ndio utakuwa mwenye di mbili unaweza kaelewa. Yaani wao ndio wataamua si Yanga tuifunge au tuendelee kufungwa. Kwa hiyo sisi tumekubali kuendelea kufungwa na Yanga. Na leo mtu akikwambia eti refaria kwa na shida au kocha kwa na shida, muangalie macho mawili. Timu imecheza, kocha akafanya mipango yake, amezidiwa kiwango kingine cha juu cha mwisho ambacho hicho ndio hicho ambacho kinatutesa mpaka leo. Na hicho bado tu sisi kwenye klabu bingwa tutashaini, nikwambie sasa. Kwenye klabu bingwa utashaini, ila kwenye ligi ya ndani hasa kuchukua ubingwa tusahau.
Lakini
Kuchukua ubingwa?
Tusahau.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi nishaona mbinu zangu sana, nishaona tayari.
kuna baadhi ya mashabiki wa
Mwenzetu tayari ana kombe sasa hivi. Mida yetu na sasa kombe analo. Na makombe aliyokuwa nayo anazidi kuongeza. We hata moja la kunywa maji tu. Basi hata ligi kuu imeshindikana, beba hata hili limeshindikana.
Sasa unakuja kusemea, unasemea nini? Hata hili ngao imekushinda game moja. Sasa utazungumza nini? Na wanasema anachekelea hii nembo inakanyagwa. Na wengine wala hawana shida, wamefurahi tu. Tumefungwa kimpira. Mara sita unafungwa kimpira. Wewe yani mara wewe, yani mara yani wewe tu. Wewe kila siku unafiwa wewe tu, kila siku unafiwa wewe tu. Wengine hawafi wewe tu. Kwa hiyo kuna shida yetu sisi wana Simba. Na wana Simba bila kuitoa hiyo password tutaendelea kugawa pointi kwa Yanga na itakuwa ndio maisha yetu. Na sasa hivi ndio maisha yetu. Mwana Simba leo hajaumia kivile, maana kashazoea mara sita mfululizo. Tokea Simba iumbwe haijawahi kutokea mambo haya.
Wewe ni mchungaji lakini.
Si ndio hivyo sasa nifanyeje? Mimi naomba Mungu anasikia, wanadamu wanakuhamisha kwa huku nyuma. Yaani sasa na Mungu umemuomba akupe vitu, wachawi wanakuzuia. Sasa Mungu anahusika nini tena? Kazi kashafanya. Kuna watu wanakuzuia, sasa utafanyeje?
Kwa hiyo Simba ni kama ilivyokuwa kwa manabii kwamba mpango wa Mungu mwingine, mwanadamu akaja kukwamisha mambo mengine.
Kama nani alivyokuwa maombi ya Danieli yalikuwa yanazuiliwa angani, Mungu asharuhusu watu wanazuia yasimfikie. Ndio hivi anaona haya.
Wachezaji gani ambao wamekukosha sana leo kwenye mechi?
Wachezaji wote wa Simba na Yanga wote wanacheza vizuri sana. Game ilikuwa nzuri, game yenye ushindani, ila tu shida sasa inakuja pale kwenye kugawa point. Sio umeelewa mpaka hapo? Lakini mechi ya leo ilikuwa ni nzuri sana. Ilikuwa ni kupokezana huku na huku. Ilikuwa lazima mwisho wa siku apatikane mshindi. Lakini mshindi kwa nini tuwe sisi tu tunafungwa? Ndio ile ambayo tunajaji sisi.
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema idadi ya magoli imepungua kutoka kufungwa goli 5 mpaka sasa hivi kufungwa goli 1, lakini wewe bado unaendelea kuikandia timu yako. Huoni kama unasaliti chama?
Sasa wewe unafungwa mara sita utasifieje?
Lakini idadi ya magoli imepungua
Mtu anayetaka kuisifia Simba ni mimi ujue. Usikie mtu anayesifia Simba mpaka analia, mimi naisifia. Na nikiamua kuisifia hapa hakuna mtu anaweza kuzuia mimi. Na naisifia mpaka mwenyewe utakubali. Lakini kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Ukweli ndio huu na ukweli ni mchungu.
na safu ya ulinzi.
Sasa mimi nakuuliza kwa ukweli huu, kuna mwana Simba anafurahi kufungwa na Yanga mara zote? Huyu mwana Simba wa wapi? Hakuna mwana Simba anayekubali kufungwa mara sita mfululizo tena na makocha tofauti. Yaani makocha wote wanaokuja wanajifunzia sisi kutufunga. Yaani yule Nabi alijifunza, akaja Gamondi akatugeuza anavyotaka na cheni yake ile. Alafu jamaa kwa anadharau, akitufunga anashika ile cheni. Leo tumefungwa mpaka na uzeruzeru hapa. Si dharau hiyo. Na timu haijui wala kuijua. Sisi kila siku ni watu wa kulia. Kwa hiyo inaonekana sasa hivi Simba Day ndio siku yetu ya mwisho. Baada hapo si ni vilio tu. Hata leo uje uniambie kwamba eti nifurahie, nitafurahia nini? Sisi tunaendelea kufungwa na Yanga kila siku.
Mchungaji, mimi nataka nikuulize swali moja. Mimi ni shabiki wa Simba kama unavyoniona manyoya, niko hapa sawa. Ila wewe kuna kipindi timu iko kwenye season ulianza kusifu ukasema kwamba Simba kwa Simba hii sasa hivi waliposajili hivi hatuwezi kufungwa tena na Yanga. Alafu leo tena unaanza kusema kwamba tumefungwa na Yanga. Umeona? Tumefungwa na Yanga. Paka tunaendelea kufungwa sasa mara 4, bado mara 4 ile timie mara 10. Je, kipindi hicho season kwa nini ulikuwa hujui kwamba tutakuja kufungwa na Yanga mara 10 kama walivyosema wao?
Tena swali zuri sana. Bahati nzuri au bahati mbaya, siku hii ya leo ndio nimekuja kuimprove. Umeelewa? Mtu lazima umpe nafasi. Ukishafungwa mara ya 5, ikivuka mara ya 5 mara ya 6, huko ni dangerous. Umeelewa mpaka hapo? Baada hapo tulitegemea kwamba kuna mambo yatabadilika. Lakini hakuna kilichobadilika. Mambo ni yale yale mpaka sasa hivi.